Kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima. Pia niwashukuru wananchi wa kijiji cha Tunko na mkoa wa Rukwa kwa ujumla pamoja na viongozi wote mliopo hapa kujumuika nasi kushuhudia tukio adhimu la mapokezi ya mwenge wetu wa uhuru kutoka kwa ndugu na majirani zetu wa mkoa wa Songwe. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, ndugu yangu Daniel Chongolo, nitoe pongezi za dhati kwa kuwatunza wakimbiza mwenge kitaifa ambapo wameweza kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2024 katika mkoa wako wakiwa salama. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Rukwa, napenda kukuhakikishia kuwa tutaukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa amani na usalama ukiwa unawaka na kumeremeta. Vile vile wakimbiza Mwenge wa Uhuru wote na wakufunzi wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru mliotukabidhi, tutawalea, tutawatunza na kuwaenzi na kuhakikisha kuwa wanahitimisha mbio za mwenge katika mkoa wetu wakiwa salama. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru kitaifa, ndugu Mzava, napenda kuwakaribisha wewe na timu yako ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa katika mkoa wetu wa Rukwa. Nikuhakikishie tu kuwa mkoa wetu uko salama na nyinyi wakimbiza mwenge karibuni sana. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru kitaifa, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Rukwa utakimbizwa kwa muda wa siku 4 katika wilaya tatu za mkoa wa Rukwa zenye halmashauri 4 ambazo ni halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, halmashauri ya wilaya ya Kalambo, halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Sumbawanga na halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Katika kipindi cha siku 4 ambazo Mwenge wa Uhuru utakuwa hapo mkoani Rukwa, utakimbizwa umbali wa jumla ya kilomita 520.6 na utatembelea miradi 32 ya maendeleo na klabu 8. Miradi hii ina jumla ya thamani ya shilingi bilioni 16 milioni 851 308,113.